Hawa waganga wa tiba asilia sasa hivi ninavyosema, wako hapo ndani. Mkuu upelelezi mkoa anaendelea na viongozi wa waganga asilia ili kuweza kupanga mikakati kuhusiana na kuwakamata wanaojihusisha na matukio haya. Kwa hiyo tunaendelea nao sasa hivi, kwa wakati huu wameshawasili na tunaendelea na mkutano na hao viongozi. Kwa hiyo tupo kwenye strategy za kuwakamata wanaojihusisha na matukio haya. Kuhusiana na sehemu kubwa ina imani za kishirikina ambazo zipo maeneo haya ya Njombe, na hii iko Njombe, wilaya ya Njombe, Ludewa na Makete bado hatujapata tuhuma kama hizi, lakini hasa hasa ziko maeneo ya wilaya ya Njombe. Kwa vile kwa kipindi hiki kifupi cha kufunga mwaka na kufungua mwaka kumekuwa na matukio ya mauaji machache ambayo yamevuta hisia kubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo tumeona ni vema kutolea taarifa fupi kuhusiana na matukio hayo. Kwa kifupi, kumekuwa na matukio kama manne ambayo kidogo yamevuta hisia kali kwa wananchi. Matukio hayo ni kama vile mauaji ya kunyongwa, kujeruhi na kujaribu kutekwa kwa wanafunzi ambao kwa umri ambao wa miaka 5, 4 mpaka 6 ambayo wanasoma shule za awali. Kwa hiyo kwa kuanza, labda tu ningeanza tukio la kwanza. La kwanza ni mauaji ya kunyongwa, kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 2018 Oliver Ngahala miaka 5, huyu ni msichana au mtoto wa kike, alikutwa kwenye msitu wa miti ya kupandwa akiwa amenyongwa shingo na watu wasiofahamika. Inasadikiwa huyu amenyongwa kwa imani za kishirikina.